Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kutufuatilia, kuendelea kutuamini pamoja na changamoto zote tunazokutana nazo hapa YouTube, lakini nasi pia hatuachi kutoa taarifa ya kile kinachoendelea duniani. Rafiki yangu mmoja hapa alicomment akasema, mbona umeacha kutupa taarifa zinazoendelea huko Gaza au umechoka kutukanwa? Nafikiri alinotice kitu, ni ukweli, maana watu wamezidi matusi ndugu zanguni. Yaani ni kwa sababu ya uongo ambao wamekuwa wakiuamini au wameaminishwa uongo, na ndio maana unaona unaweza ukachambua hivi mtu akaanza kukutukana hivi, lakini yote ni heri tu, kwa sababu kazi ya uchambuzi haitofautiani sana na kazi ya utume. Mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanatukanwa sana kwa sababu ya kile wanachokileta kiko tofauti na watu walichozoea kukisikia. Na kumbuka tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa uongo, mahali ambako uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye nini? Wako kwenye uongo. Lakini leo siendi huko kwanza Gaza. Gaza nitaenda, sio kwamba nimeacha kuchambua, kwa sababu nikiacha kuchambua it means nilichokuwa nakiongea kilikuwa ni cha uongo, lakini siache kuchambua, ni basi tu. Lakini leo nataka tuangalie hawa jamaa hawa miamba wawili hawa kati ya Kim Jong Un lakini pia na Vladimir Vladimirovich Putin, ambao ni watu ambao wamekuwa ni wazee wa kutetemesha dunia, wazee wa kumtetemesha Marekani, wazee wa kutingisha mifumo ambayo kwa bahati mbaya tulikuwa tunajua ni mifumo daima kamwe haiwezi kutingishika, mfumo wa Kimarekani, kwa sababu huu ni mfumo ambao unajua umetawala dunia kwa muda mrefu. Ndio maana tunasema kuwa watu wengi tulikuwa tunajua Marekani, lakini Marekani ilikuwa miaka hiyo ya 1940, 50, 60, 70, 80 njoo mpaka 2000. Lakini baada ya huku 2000 na tumeona miamba wakiwa wanamvimbia Marekani na Marekani hana kitu chochote cha kuweza kuwafanya. Sasa Kim Jong Un amepeleka makontena 7,000 ya silaha nchini Urusi kumpa rafiki yake mpenzi Vladimir Putin kwa ajili ya kupambana na wahuni hapo kwa huyu kijana Myahudi wa michongo. Makontena 7,000. Vita ni washirika kama sio washirikina, kwa sababu upande wa Zelensky ana washirikina. Kazi ya mshirikina ni kuua. Biblia inasema kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu. Ndio kazi walionayo hawa. Lakini vita ni nini? Vita ni washirika. Sasa tumeona kwa sababu ziara ya Kim Jong Un kutokea Korea kwenda huku Urusi wakati ule alipomtembelea Vladimir Putin, ziara yake hii ya Kim Jong Un ilizaa matunda kwa sababu kabla hajaenda alijaribu kufanya majaribio ya kupandisha satellite juu angani, lakini ile satellite ilishindikana kwa sababu ya injini labda na uwezo fulani. Lakini baada ya kutoka Urusi ndipo ambapo akapandisha satellite wapi? Satellite angani. Na huku nchini Ukraine kulionekana risasi ambazo zilikuwa zinaaminika ni za Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un. Na wakati huo huo sasa, wakati hayo yakiendelea, tunaona juzi juzi hapa kwenye ile sikukuu, nafikiri kwa sikukuu ya Valentine pale mwezi wa pili tarehe 14, tukaona Vladimir Putin amemtumia zawadi ya gari rafiki yake ambaye ni Kim Jong Un. Na Kim Jong Un juzi hapa ndo ameijaribu ile gari, akasema hii gari ni nzuri sana, kwa ameomba magari mengine tena yapelekwe pale ili sasa wachukue ile teknolojia wajifunze ni namna gani ya kufanyaje ya kutengeneza hayo magari, kwa sababu amelipenda sana lile gari Kim Jong Un, na juzi hapa ndo amelitumia baada, kwa sababu haya magari ukumbuke ni magari kama lile gari alilompa Vladimir Putin alilompa huyu Kim Jong Un ni magari ya urafiki mwema baina ya Korea Kaskazini na Urusi. Yani ni magari ambayo yanahusiana na urafiki zaidi. Ndio maana unaona sasa akaomba tena apewe nini? Apewe magari mengine. Lakini sio hivyo tu, tumefika mahali wanasema kuwa huyu Kim Jong Un hana ndege za kivita. Ana zile ndege za kizamani zinaitwa MiG. Hana ndege za kivita. Kwa hiyo amemuomba rafiki yake Vladimir Putin amsaidie kutengeneza ndege. Kwa hiyo hivi wataalamu wako pale nchini Korea Kaskazini pale wakati wako pale kutaka kuwaonyesha wale mainjinia wa Korea Kaskazini ni namna gani ya kuunda midege ya kivita.
Na ukumbuke Urusi ana ndege za kivita hatari sana. Kumbuke tuliwahi kuweka makala fulani hapa kuwa kuna ndege ya kivita ilikuwa inaitwa Tu-160 ya Mrusi au Tupolev 160 ya Mrusi iliyomnyima usingizi Marekani, na Marekani akavimba akakomaa akaja akatoka na B2 maarufu kama Popobawa. Ile ndege nafikiri mnaifahamu, iko kama kioo hivi, yani kama nini hivi. Ile ilikuwa ni challenge ya Urusi alipotoka na ndege la kivita linaitwa Tupolev 160, ndio ikamsababisha sasa nani huyu Marekani asilale usingizi, na alipokuja kuchomoka akaja akachomoka na ndege hatari hiyo B2. Kwa hiyo uelewe hiki kitu sasa. Sasa Marekani, huu ushirika kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi haumfurahishi Marekani. Kwa nini haumfurahishi Marekani? Kwa sababu huyu Urusi ni hasimu mkubwa sana wa taifa la Marekani. Na juzi hapa mnakumbuka rais wa Marekani Bwana Joe Biden amemtangaza au amelitangaza taifa la Urusi kuwa ni adui yao wa kudumu, adui yao wa milele. Ndivyo alivyotangaza. Sasa tena wanashirikiana tena, kwa ina maana kuwa ili taifa la Korea Kaskazini na lenyewe litakuja liwe ni super power kama vile Urusi ilivyo super power, kitu ambacho huyu Korea Kaskazini ni adui mkubwa sana wa Marekani. Kwa ndio maana unaona Marekani hafurahishwi kabisa na mienendo ya hawa miamba wawili ambao wamejiweka pamoja, wanaojidai wamejitambua kuliko binadamu wengine duniani. Lakini wakati huo tena ukute kuna mshirika mwingine hapa anaitwa Iran. Iran juzi kapandisha satellite angani, na hii satellite haijapandia Iran. Imeenda kupandia Urusi. Nyie watu nyie. Hawa jamaa wanamteza sana Marekani. Marekani hana hamu kabisa. Kwa sababu hawa miamba watatu hawa kwanza, yani ukimwacha kwanza pale lidubwana likubwa, maana China yule ni lidubwana likubwa. Sasa ukiacha lile lidubwana likubwa, maana pale limelala linajitingisha tingisha, lakini hawa miamba watatu hawa, kuna huyu Vladimir Putin Urusi, kuna Kim Jong Un Korea Kaskazini, alafu kuna Ibrahim Raisi wa Iran. Hawa miamba watatu hawa wanamteza sana, kwa sababu juzi juzi mnakumbuka Vladimir Putin alipewa ballistic missiles za masafa mafupi na taifa la Iran kwa ajili ya operation maalum hapo nchini Ukraine. Magharibi wakasema ameishiwa silaha, lakini sio kuishiwa silaha, hapana. Isipokuwa kilichokuwa kinaendelea pale ni nini au ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea pale ni kuwa Urusi ana madude makubwa ya kuweza kuwapiga huko huko waliko, na pale Ukraine panahitaji ni operation inayohitaji ballistic missiles za masafa mafupi, sio masafa marefu. Kwa hiyo ndio maana iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa huu shirika au muungano hasa kati ya hawa miamba wawili, kati ya Putin na Kim Jong Un, unamtatiza sana Marekani. Na ndio maana unaona Kim Jong Un alipotoka Korea Kaskazini kwenda kumtembelea Vladimir Putin huku upande wa Urusi, walitatanika sana hawa jamaa. Hawa jamaa walipata shida sana, wakaongeza vikwazo dhidi ya taifa la Korea Kaskazini pamoja na Urusi kwa sababu ni hatari kwao. Na siku zote unakumbuka Marekani yeye ndiye superpower duniani. Taifa ambalo kwa bahati mbaya sana tunadhani limependelewa na Mungu, lakini sio kupendelewa na Mungu, ila ni watu waliokuwa wamejitambua tangu mwanzo, ni watu waliokuwa wanatumia akili tofauti na Afrika. Afrika dini ndio zimetuharibu, dini zimetutawala vibaya. Afrika huku dini zimetufundisha kuto kuwajibika, na ikifikia mahali pa bahati mbaya, amini jambo baya likitokea tunasema shetani ameamua, lakini jambo zuri likija saa hapo ni Mungu ameingilia kati. Kwa hiyo unaona hasa, lakini wenzetu hiyo walisema pamoja na kuwa na Mungu, lakini bado na sisi tunao wajibu wa kuweza kufanya mambo sisi wenyewe. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo na ndivyo yanavyoendelea. Sasa hii imewakwaza sana watu wa magharibi, wamekwazika mno. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya huu muungano kati ya hawa wataalamu wawili. Sasa makontena 7,000 ya silaha yaliyojaa silaha. Ukumbuke Korea Kaskazini wana miaka mingi hawajawahi kuingia kupigana, kwao wana silaha za kutosha, wana ghala za silaha zimejaa za kutosha. Tulikuwa tunaongea hapa na Mr. Mpoki kuhusiana na hawa watu kuwa wanaonekana ni wenda wazimu kati ya Putin na Kim Jong Un, kwa sababu huyu Kim Jong Un amefika tu Urusi pale Moja kwa moja aliingia kwenye nini? Kwenye viwanda vya kutengeneza silaha. Haya, mtakumbuka huyu Sergei Shoigu ambaye ni waziri wa ulinzi wa Urusi alialikwa kwenda Urusi. Alipofika Urusi hakwenda si kutembelea sijui wapi, moja kwa moja kwenye viwanda vya silaha. Ukumbuke watu wako serious na maisha. Yani moja kwa moja kwenye viwanda, hakwenda kwenye utalii, sijui twende kwenye utalii ukaangalie vivutio, twende ukaangalie twiga. Alienda moja kwa moja kwenye viwanda vya silaha kwa sababu wana mission ya kutaka kuwanyoosha sawasawa manyang'au. Wana mission ya kutaka kuhakikisha kuwa manyang'au hawakohoi, manyang'au hawaongei chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, ndivyo mambo namna yalivyo, na ndivyo dunia inavyoenda, na ndivyo kila kitu kinavyoenda huko. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo muelewe hivyo, kwa sababu hawa watu wawili imekuwa ni mwiba mkali kwa taifa la Marekani, lakini na ulimwengu wa Magharibi. Kwa hiyo makontena 7,000 ndani ya Urusi yenye silaha, yaliyojaa silaha, yaliyotoka wapi? Korea Kaskazini. Asanteni sana.